Wakati ambapo muda wa Mungu hauendani na dharura yako. Katikati yetu kuna mtu yeyote ambaye amewahi kuwa na maombi ya dharura, yaani una kitu unachokitaka kwa haraka sana na ukamwomba Mungu kwa haraka sana, lakini bahati mbaya hakujibu kwa muda ambao wewe ulikuwa unauhitaji atende jambo hilo. Na hicho ndicho tunakwenda kukiangalia leo, wakati ambapo muda wa Mungu unashindwa kuendana na dharura yako. Kitabu cha Zaburi ya 46 mstari wa kwanza hadi wa tatu ndilo fungu tunaloanza nalo. Maandiko yanasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Na mojawapo ya mambo magumu zaidi kwa mtu aliyevunjika moyo ni kumngojea Mungu. Unaomba na hakuna kinachotokea. Unaomba tena na bado hakuna kitu kinachotokea. Unaomba tena na tena, kila kitu kiko kimya kabisa. Unatafakari, unasoma Biblia, unatafuta faraja katika Biblia, baadaye unalia na kujigaragaza, lakini bado Mungu yuko kimya. Mbingu zinaonekana kama shaba na Mungu anaonekana kunyamaza kimya kabisa. Yuko mbali na ni kama hajali. Unaanza kujiuliza maswali yafuatayo. Hebu sikia mahali hapa. Ukiona maombi yako yajibiwi, kuna maswali huwa tunaanza kujiuliza. Swali la kwanza, je, Mungu ananijali? Swali la pili, je, anajua ninachokipitia? Swali la tatu, je, ana huruma? Swali la nne, au kuna dhambi hajanisamehe? Je, ananiadhibu? Haya maswali kwa mwanadamu ambaye anaishi chini ya ulimwengu uliogubikwa na dhambi, lazima amewahi kujiuliza haya maswali. Kuna wakati umewahi kuomba na baadaye shetani anakuambia haujibiwi kwa sababu ya dhambi fulani uliyowahi kuifanya. Ndicho anachokisema mahali hapa. Majibu yanapochelewa, tunaanza kujiuliza, nimekosea nini? Hivi kweli Mungu ananijali? Na je, hivi ni kweli ananiadhibu kwa sababu ya ile dhambi? Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinasema hata Yesu alipokuwa jangwani siku 40 amefunga akapata njaa. Maandiko yanasema yule mjaribu alipokuja, tukisoma kwenye Biblia inasema akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe liwe mkate. Lakini sikiliza lugha aliyoitumia, alichomwambia ni hiki hapa: mimi ni malaika aliyetoka mbinguni na baba yako amenituma nikwambie hivi, amekuacha, hana mpango na wewe tena. Na ili ujue kwamba baba yako amekuacha, badilisha hilo jiwe liwe mkate. Kama litafanikiwa kuwa mkate, basi hajakuacha, lakini kama litashindikana, amekuacha. Na majibu ya Yesu Kristo yako kilia kabisa. Mtu hataishi kwa chakula ila kwa neno la Mungu. Mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu. Alijua kabisa kwamba bado Mungu hajamwacha. Na mimi nikutie moyo jioni ya leo, tutiane moyo jioni ya leo, pamoja na changamoto yoyote tunayoipitia, bado Mungu hajatuacha. Na wala usichukue muda kusema labda na kuadhibu kwa sababu kuna dhambi ulifanya. Hapana, ngoja nikwambie, wale mnaosoma kile kitabu cha Maneno ya Matumaini, ni kitabu cha mwaka. Anasema ile shilingi iliyokuwa imepotea, imepotelea ndani ya mavumbi. Anaeleza, anasema hakuna uchafu ambao utamchafua mwanadamu kiasi kwamba Mungu wa mbinguni amuone hana thamani. Yaani hakuna dhambi ambayo mwanadamu ataifanya hata Mungu aseme sasa hauna thamani mbele yangu. Thamani ya fedha itabaki kuwa ile ile hata kama ile fedha itadondoka katika uchafu wa namna gani. Ninatamani katika mianzo hii uende na dhana hiyo kwamba usiingie mawazo kwamba labda Mungu anakuadhibu kwa sababu kuna ubaya uliofanya. Mungu hawezi kukuadhibu kwa sababu ya ubaya uliofanya, ila huwa anajibu maombi kwa wakati wake. Hebu tuende mbele kidogo.
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, ni katika ile Yohana sura 11 mstari wa kwanza hadi wa 6, kuna kisa kiko mahali hapo. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale alipokuwapo. Hebu sikia hii habari. Wakati Yesu akiwa duniani alikuwa akifanya kazi zake, akichoka anaenda kupumzika kwao na kina Lazaro. Ni mahali ambapo amepazoea. Kwa hiyo ni marafiki walioshibana kabisa, na nyakati zingine walimwandalia chakula, alikula mahali pale. Na Lazaro alipougua, kimbilio la kwanza kabisa, maandiko yanasema wakatuma wajumbe wakamwambie Yesu, rafiki wa karibu, kwamba Yesu, nisikilize, kuna yule rafiki yako Lazaro anaumwa hawezi. Lakini Biblia inaeleza, inasema Yesu hakuondoka wakati huo, akabaki pale siku mbili mbele. Na ukiendelea kusoma kile kisa kinasema mpaka Lazaro akafa, Yesu hajaja. Na wakati Lazaro amekufa ndipo Yesu anatokea. Lazaro akiwa na siku 4 kaburini, Yesu anapotokea anawauliza yuko wapi huyo Lazaro? Wanasema ana siku 4, ananuka sasa maana ameoza. Ni kana kwamba wanamwambia, kwani alipokuwa anaumwa ulikuwa wapi? Mbona haukuja kumuona? Na Yesu anasema ninyi nionyesheni tu Lazaro yuko wapi. Ndipo wanampeleka, mnajua hicho kisa, akamwambia liondoeni jiwe. Wakaliondoa lile jiwe, na Yesu akamwita akamwambia Lazaro njoo huku nje. Sasa nisikilize. Wao ombi lao lilikuwa ni la uponyaji, lakini mpango wa Yesu ni wa ufufuo. Ombi lao ni uponyaji, lakini mpango wa Yesu ni ufufuo. Vijana mlioko kwenye mahusiano mnaweza mkanielewa vizuri. Unaweza ukawa unaomba Mungu nisaidie huyu mchumba wangu abadilike. Ombi lako ni la yeye abadilike, lakini mpango wa Mungu ni kumfuta atengeneze mchumba mwingine mpya. Sasa kile ambacho Yesu alikifanya ni tukio ambalo alikusahaulika mpaka leo. Wao wanaomba uponyaji, Yesu amejiandaa kufanya ufufuo. Kuna mambo matatu ambayo tunayogundua katika kisa hiki cha ugonjwa wa Lazaro. Jambo la kwanza, natembea kwa haraka kidogo. Familia hii ya Lazaro, yani familia ya Lazaro kwa maana Mariamu na Martha, ilikuwa ni familia yenye uhusiano wa karibu na Yesu. Walikuwa na uhusiano wa karibu. Ndipo mwandishi anasema hatupaswi kumtumia Mungu kama jeshi la zimamoto, kwamba tunamhitaji wakati moto unapowaka tu, bali tuwe naye kila siku. Mmoja aliyenisikia na kunielewa aseme amina. Usiweke tabia ya kumfanya Mungu kuwa jeshi la zimamoto. Eti unapokuwa kwenye shida ndipo unaimba nyimbo za Kristo, karibu na wewe Mungu wangu, karibu nawe Bwana wangu, siku zote niwe nawe, wakati uko kwenye shida. Lakini wakati wa raha ni mwendo wa bongo flava, hani unaniumiza moyo. Na Mungu anasema mimi sio jeshi la zimamoto. Kama unataka tuwe na mahusiano nyakati zote za furaha niwe na wewe, na nyakati za amani niwe na wewe, na nyakati za shida niwe na wewe. Nami nawapendekezea wasikilizaji wangu, ruhusu Bwana awe pamoja nawe katika nyakati zote. Familia ya Lazaro, Mungu hakuwa zimamoto, walikuwa naye. Ndio maana wanasema alikuwa na mahusiano nao mazuri, ndio maana walitengeneza urafiki. Na mimi nikupendekezee hili, usisubirie maombi ya kufunga mpaka uone kuna tatizo. Nilikuwa na challenge baadhi ya watu nikamwambia kile kilichotokea nyakati zile za COVID, ndipo tukaona hadi barua nyingi zinakuja, jamani fungeni na kuomba, fanya nini. Lakini wakati wa amani hauwezi kuziona zile barua. Na hiyo ndiyo maana ya kumfanya Mungu kuwa zimamoto. Kumbe kama ni kufunga na kuomba, hata wakati wa furaha tenga muda wako, zungumza na Mungu. Hiyo ndiyo maana ya kutengeneza mahusiano na Yesu Kristo. Namba 2, Lazaro na ndugu, no, Lazaro ana ndugu wanaojali. Mariamu na Martha waliacha kazi zao wakatenga muda kwa ajili ya ndugu yao mgonjwa. Dunia ya leo imejaa watu wasiojali.
Washiriki na waumini wa kanisa la Dodoma Kati, mnisikie vizuri. Hasa kwa ninyi ambao mko katika makanisa makubwa ya waumini 2000, 3000 na kadhalika, ni rahisi mtu mmoja kuugua na kulazwa hospitali miezi na asijulikane kama anaumwa. Ndipo kwa baadaye tunasikia taarifa ya msiba, ndipo tunasema kumbe alikuwa anaumwa. Na niwatie moyo watu wa Mungu, hata kama kanisa linakusahau, bado yuko Yesu asiyejua kumsahau mwanadamu. Hata kama washiriki wote hawatakuja kitandani, hawatakusogelea katika kitanda ulicholazwa, hawatakuja kuimba nawe nyimbo za kitabuni, mwimbie Bwana, maana ndiye rafiki asiyewaacha wanadamu. Imba pamoja na Mungu wako. Dunia ya leo na watu wasiojali. Hata ninyi wenyewe ni mashahidi, tuna wazazi ambao wametuzaa kwa gharama sana, wametulea kwa gharama sana, lakini tumewasahau, hatujali. Na wanaumwa na kupigia simu, mwanangu, nina shida ya vidonge vya shilingi 5,000. Unamwambia baba, sina hela, sina hela. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, anasema kama kuna kitu ambacho ningepewa nafasi ya kumuomba Mungu akirudishe kwenye maisha yangu, ningemuomba Mungu anirudishie wazazi wangu. Ninatamani nione hata simu ya baba akiniambia mwanangu, nina shida ya shilingi 10,000. Lakini wakati huo wale mlio na wazazi, ukiona simu ya mzazi ni kama kero, hautaki hata kumtumia pesa. Mzazi anakwambia ni 10,000 tu, lakini angalia kwenye masherehe ya marafiki zako, pesa unaoitoa ni nyingi, fedha inayokwenda kwa ajili ya sherehe ya siku moja ni nyingi. Na mzazi yule akifa, ndipo kijana wake anafika pale anawaambia, mimi nitatoa jeneza, huyu ni baba yangu, anazikwa kwa jeneza la milioni 5 na atazikwa akiwa amevaa suti ya 500,000. Na hayo yote yanafanyika. Si mnaona hata sasa hivi tunao marafiki zetu wako mahali hapa ambao Bwana ameruhusu wawe katika hali ya uhitaji, tuko nao, hakuna anayejali. Wengine wako kwenye nyumba zinataka kuangukia, hakuna anayejali. Lakini wakilala mauti, ndipo kanisa tunapeleka PA system nzito na kwaya inakesha pale na mahubiri tunapiga. Lakini alipokuwa hai analalia mkeka unaonuka, hakuna anayejali kuhusu huyo mtu. Bwana afufue roho ya kuwajali hawa watu. Jambo la tatu, Mariamu na Martha wanajua sehemu sahihi ya kutafuta msaada. Biblia imesema wakatuma wajumbe kwa Mungu, wakatuma wajumbe kwa Yesu. Na mimi nikuulize, unapopata shida huwa unakimbilia wapi kwanza? Alo, wale mnaweza kupunga mkono, hebu nipungieni kidogo, kuna kitu nataka nikiseme mahali hapa. Ulishawahi kupata shida na mtu akakwambia tafadhali hebu tujaribu na upande wa pili? Umewahi kukutana hicho kitu? Na uko kwenye changamoto kabisa, alafu nakwambia hebu tujaribu upande wa pili, kuna mtu atakusaidia. Usiwe msabato sana, usijifanye Mkristo sana. Na wana mafungu ambayo hayamo kwenye Biblia wanakwambia hata Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kuna wakati wa giza unaingia, unashawishika. Niliambiwa na rafiki yangu mmoja ambaye kipindi hicho alikuwa ni mzee wa kanisa fulani, ameoa mke, mke akapata ujauzito wa kwanza, ujauzito ukatoka, wa pili ukatoka, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, ujauzito wa nane ukatoka. Wakamwambia marafiki, twende mahali fulani ukatafute msaada. Akaenda kwa waganga. Mganga akamwambia, unajua kwa nini mimba zinatoka? Baba yako ni mshirikina, anatoa kafara vitoto vichanga. Yule jamaa kapata hasira, maana watoto 8 wote wamekufa. Yule mzee alikuwa ni mlevi. Wakamsubiria jioni jioni anatoka kunywa pombe. Mwanaume ameshika panga, shoka, akatandika baba yake mpaka akaua. Lakini kila kilala anaiona picha ya baba yake na kuja kichwani. Kuna wakati hata akiwa amekaa kwenye kundi la watu anashituka, anapiga kelele, niache! Anasema ni nini? Hapana, hapana, kuna shida. Anamkumbuka baba yake. Wakati giza linapofunika, kuna wakati tunapoteza dira. Na hata sasa ninavyozungumza, kuna watu wananisikiliza kabisa, ni Wakristo, ni watu ambao wana dini kabisa, wanasali siku za Jumamosi, siku za Jumapili, wanasali kabisa, lakini shida zilipowabana walienda kwa waganga. Na usinishangae niseme hili, huenda hata wengine na hirizi wanavaa kama sehemu ya ulinzi. Nataka nikutie moyo, mtegemee Mungu peke yake. Hatuna kinga zaidi ya Mungu. Ninamkumbuka binti mmoja ambaye ninamfahamu kabisa kwa jina. Alikaa miaka 46 hajaolewa. Mwisho akaamua kwenda kwa waganga.
Na yule mganga akamchanja chale kila kona, chale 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 chale. Yule binti alikuwa amepata wachumba, kila mchumba anayekuja wanapatana. Ikifikia wakati wa harusi uchumba unavunjika. Akachanjwa chale nyingi. Tangu alipochanjwa chale hata wachumba wa kumtafuta hawakuwepo tena. Lazaro alipougua, ndugu zake walijua pa kumpeleka. Wewe ambaye unaishi na watu ambao wako kwenye mahitaji maalum, wengine mna watoto wenye vifafa vya muda mrefu, wengine mna watu walio paralyze hata magonjwa hayaonekani, wengine mna watu ambao wana degedege za muda mrefu. Usisikilize sauti inayokuambia twende upande wa pili. Aminini kwamba msaada pekee unatoka kwa Mungu peke yake. Hebu tusonge mbele kidogo. Kuna kisa cha huyu mwanamume anaitwa George Muller. Huyu mwanamume aliomba kwa muda wa miaka mingapi? Wale mnaweza kuona mahali hapo. Miaka 63. Mimi na wewe tumeomba miaka mingapi? Huyu mwanamume aliomba kwa miaka 63. Yeye alikuwa ni mtu anayesaidia watoto yatima na alifikia hatua ya kuwa na watoto yatima 10,000. Wale watoto hakuwahi kuomba pesa kwa mtu. Alikuwa anawasaidia yeye mwenyewe. Anakwenda anafanya kazi, analeta chakula, wanakula wale watoto. Nikamfananisha na Nuhu. Wale mnaosoma kisa cha Nuhu, huyu mwanaume alikuwa akiamka kwenda kazini, mapato yake yote kwa miaka 120 alikuwa ameelekeza kwenye kujenga safina. Na mimi nikwambie kitu Pastor Isaya, hata hili kanisa Mungu anagusa watu kwa namna pekee. Nina ushuhuda wa watu wawili naowafahamu, wameenda benki, wamekopa fedha kwa ajili ya kujenga kanisa. Yaani ameweka bondi mshahara wake ili ajenge kanisa. Kwa hiyo kina Nuhu bado wapo. Na sasa huyu George Muller akaamua kufanya jambo moja. Akawaona marafiki zake wawili wa kiume, akawa anawaombea, anawaombea, anawaombea ili wamwamini Yesu. Akaona mwaka unapita, miaka miwili, miaka mitano, wale marafiki hawajamwamini Yesu. Na hakukata tamaa. Mwaka wa 18 yule mmoja akamwamini Yesu na akabatizwa. Akaendelea kumwombea yule mwingine wa pili, anamwombea, anamwombea. Baada ya miaka 63 kupita, George akafariki. Wakati wa msiba wake ndipo yule mwanamume wa pili akajitoa kubatizwa. George hakuona huo muujiza wa yule mwanamume kubatizwa. Kama ni kufa, huenda alikufa akidhani majibu yake, maombi yake hajajibiwa, lakini ukweli alikuwa ameshajibiwa. Maana uongofu wa huyu mwanamume ulitokea katika mahubiri ya George. Kuna watu ambao tumeomba kwa muda mrefu sana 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 sana, na wengine wameomba ni miaka 10, 15, 20. Habari njema ni kwamba majibu yako yapo kabisa, yameandaliwa, na usipoyapokea wewe, uzao wako utapokea kwa jina la Bwana. Maana Ibrahimu aliambiwa nitakupa nchi ya Kanaani ili uirithi, lakini habari inakuja inasema hata yeye hakwenda kuirithi ile nchi, hata mtoto wake Isaka hakuirithi, hata Yakobo mwenyewe hakuirithi. Uzao wake baada ya miaka kadhaa kutokea kule Misri, baada ya miaka 430 ndipo wakatoka Misri wakija sasa Kanaani, katika nchi walioahidiwa. Vitukuu vya mbali kabisa. Tuendelee kuomba, sikio la Bwana sio zito, bado linasikia maombi yetu. Tusonge mbele kidogo. Hapa kuna kanuni 4 za kujifunza tunapokuwa tukiomba. Kanuni 4 ambazo unapaswa uzielewe katika maombi, wale ambao mmekuwa mkimwomba Bwana. Kanuni ya kwanza, elewa kwamba tunapaswa kumweleza Mungu haja zetu, si kumweleza nini afanye. Yaani usihangaike kumwambia Bwana nifanyie hiki. Wewe eleza shida yako. Mungu ninaumwa. Wewe eleza tu. Alafu baada ya hapo yeye anajua atafanya nini kuhusu yale magonjwa. Usiende na pendekezo kwamba Mungu ninaumwa, sasa nipe pesa niende hospitali. Unampangia Mungu njia ya kufanya. Walionielewa waseme amina. Usimpangie. Wewe mwambie Mungu ninaumwa, ninachohitaji ni kupona, kwa hiyo niponye. Na wewe ni Mungu unayejua. Ikiwa atakuponya kwa njia ya hospitali, atakuponya. Ikiwa atakuponya kwa njia ya muujiza wake, atakuponya. Ikiwa ni kukuletea watu wenye madawa ya asili, atakuletea. Usimpangie Mungu nini cha kufanya. Namba 2, daima tukumbuke kuwa kuna wakati wa mwanadamu na kuna wakati wa Mungu. Huenda tumeomba kwa miaka 4, hiyo miaka 4 ni wakati wa mwanadamu. Huenda Mungu yeye anasema bado mwaka mmoja. Nilikuwa nawapa mfano, nawaambia kuna wakati unapochoka kuomba ndipo Mungu analeta majibu. Yaani binti ameomba za baba nipe mchumba, nipe mchumba, nipe mchumba. Yaani hakuna anayemchumbia. Anapoamua kuolewa nje ya utaratibu, siku tu ameolewa ndipo anaona simu zinakuja.
Samani Joyce, hivi ulishaolewa? Ah, mbona hawakunitafuta wakati sijaolewa? Hiyo ndiyo inayozungumziwa mahali hapa. Wakati unapochoka ndipo Bwana analeta majibu. Kuna wakati wa Bwana na kuna wakati wa mwanadamu. Namba tatu, Mungu atabaki kuwa Mungu hata asipofanya vile tunavyotaka. Mungu bado atakuwa Mungu hata kama hajafanya kile tunachokitaka. Na niwaambie kitu. Niliwaambia jana habari ya Yohana Mbatizaji. Hakumkataa Yesu kwa sababu amemwacha fie gerezani. Alibaki kuwa ni Mungu hata wakati wa kifo. Hata ninyi mlioko mahali hapa ambao mnaumwa, mna magonjwa ya kudumu, acheni Mungu abaki kuwa Mungu hata kama hatawaponya magonjwa yenu. Usiseme huyu sio Mungu maana hajaniponya. Na kuna wengine hata mnahama imani, mnasema sasa mimi naachana na hili kanisa maana sijapona. Mungu wetu sio Mungu kwa sababu ametuponya. Ni Mungu kwa sababu alituumba na sisi ni watoto wake. Atabaki kuwa Mungu kwa jina la Bwana. Sasa jambo la nne na la mwisho kwa hapa, siku zote mawazo yetu si mawazo ya Mungu. Mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu. Niliwapa kisa hiki mahali fulani. Kuna mchungaji mmoja, kulikuwa na mkutano, nadhani ule ni wa mwaka 2000 kama sio 2006, wale mnaokumbuka. Kuna mkutano wa idara ya wanawake uliofanyikia kule Dar es Salaam. Akamwandalia nauli mke wake ili na yeye aende kwenye mkutano. Lakini siku zilipokaribia kabisa, ile nauli ya mke wake binti wa kazi akaiba na akatoroka nayo. Wakasema huyu binti tumuombee laana kabisa, Mungu amwadhibu kule alipo. Watu wakaenda kwenye mkutano, mke wa mchungaji hakwenda. Siku ya kwanza ikapita, wiki ikapita, wakati wanarudi, mnakumbuka kilichotokea, kukatokea ajali ya treni na baadhi ya wenza wa wachungaji walikufa na baadhi ya wachungaji walikatika viungo. Ndipo yule mchungaji akatuambia, sasa tumuombe Mungu amrudishe yule binti, tumpatie na zawadi nyingine. Kumbe yeye wakati analaumu anasema huyu binti ameiba pesa ya mke wangu kwenda kwenye mkutano. Mungu anasema nimemwepusha mke wako asife katika ile ajali. Endelea kutulia na kumsikiliza Mungu wa mbinguni. Usiseme tu Mungu hajanisikia, huenda anakuepusha. Yaani sikiliza, kama angeruhusu kapata yale majibu kwa wakati wako, huenda kuna kitu kingetokea. Lakini Mungu anasema ngoja kwanza tuvute muda, kuna kitu ninakiandaa. Sasa kuna nukuu za roho ya unabii. Naomba nione mikono ya wale ambao ni waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato mlioko hapa. Hebu mnyoshe mikono yenu. Ase sasa ninyi fungueni macho na masikio wale mnaoweza kusikia na kuona mahali hapa. Kuna ujumbe mzito ambao hata mimi wakati ninausoma niliogopa sana. Hebu sikia hiki kitabu kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa, ni gombo la 3, ni ukurasa wa 511, nitasoma mpaka ukurasa wa 512. Hebu sikia mahali hapa. Mnapoona hii kitu inaitwa idara ya huduma wezeshi, hawa watu wanahangaika, wanawaleta hao watu wasioona, wasiotembea, watu ambao wameumizwa na madawa ya kulevya. Mnapoona wanafanya hiki kitu, msidhani wamekoswa kazi. Ni kitu ambacho hata wao, Madam Jemima, huenda hata wewe unafanya bila kujua unafanya nini, lakini kuna nguvu kubwa na ni agizo la Bwana. Kuna tamko amelisema kwa makanisa yanayopuuza idara ya huduma wezeshi. Hebu nisikilize vizuri mahali hapa. Sikiliza nukuu ya kwanza, inasema hivi: niliona ya kwamba ni mpango wa Mungu kwamba wajane na yatima, vipofu, viziwi na vilema na watu wanaoteseka kwa namna mbalimbali wamewekwa katika uhusiano wa karibu wa Kikristo na kanisa lake. Hii ni ili kuwajaribu watu wake na kukuza tabia yao halisi. Hebu weka kwanza kituo mahali hapo. Kumbe tabia ya Mkristo haipimwi kwa Biblia aliyoibeba. Tabia ya Mkristo haipimwi kwa lesoni alionayo. Tabia ya Mkristo haipimwi kwa nyimbo anazoimba. Tabia ya Mkristo inapimwa kwa huduma anazozitoa kwa watu walio katika uhitaji. Vijana, yani ili tujue tabia yako ikoje, sio kwa namna utakavyoimba sana. Nataka tuone unachukulianaje na watu hawa. Ukutane na mtu mwenye kifafa ambaye mate yanachuruzika, kamasi zinachuruzika. Tukuone binti unao uwezo wa kumsafisha yule mtu bila kubinua mdomo. Hicho ndicho kipimo cha tabia. Na mimi sijui kama hilo inawezekana kwa sasa, ikiwa tu watoto wetu wa kuzaa tunawatawaza Kwa pampas, huku tunaishika kwa vidole viwili na midomo tumebinua. Ana pua anayonuka, na ni mtoto wetu. Habari gani kwa hawa watu ambao hatuna vinasaba vyovyote kabisa? Mungu atusaidie katika kuwahudumia hawa watu. Ni jaribu kwa ajili ya tabia zetu. Ni mnaona hawa wahudumu wa idara hii wanatembea nao, wamewashika mabega, inahitaji uvumilivu. Mimi kuna siku moja nilijipa huo mtihani nikiwa kwenye mkutano mmoja. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye amezaliwa akiwa haoni. Mimi nikajitolea nitakuwa nampeleka maliwato, nampeleka. I say sijawahi kukutana na mwanadamu mbishi kama yule mtu. Unamuonyesha hapa kuna bonde, anagoma, anakuambia hili sio bonde. Anakuambia niachie mimi ninaona. Ukimwachia anaanguka, anakuambia mbona umeniangusha sasa, una mpango gani? Ukimshika mkono anakuambia ninaona. Ukimwelekeza anakuambia ninaona. Halafu baadaye ukimwachia akianguka anakuambia una mpango gani? I say nilifanya hiyo kazi siku 3 ila niliona kama wiki 3. Wapeni amina hao watu wanaofanya hii huduma. Bwana yuko pamoja nao. Ni kipimo cha tabia. Twende mbele kidogo. Malaika wa Mungu wanaangalia jinsi tunavyowatendea watu hawa wanaohitaji huruma, upendo na wema usio na ubinafsi. Hili ni jaribu la Mungu kwa tabia zetu. Ikiwa tuna dini ya kweli ya Biblia, tutahisi kwamba tuna deni la upendo, fadhili na kujali kwa Yesu Kristo kwa jinsi tunavyowatendea hawa watu. Dini ya kweli inapimwa kwa mema unayoyafanya kwa watu. Si niseme kaneno kingine kagumu. Dini ya kweli haipimwi kwa mamilioni uliowahi kutoa tukajenga kanisa au tukafanya effort. Dini ya kweli, na nitawaonyesha hizi quotation, inapimwa kwa kile ulichokifanya kwa hawa wahitaji. Vijana mlioko hapa ambao hamjaona kuolewa, naomba mninyoshee mkono. Kuna kitu nataka niseme. Kama Bwana aishivyo, Bwana atakapowaruhusu wakati wa kufunga ndoa zenu, sherehe ya ndoa, kabla hamjapeleka kadi kwa hao watu wenye magari yao, wenye suti zao, wenye vilemba vyao na magauni yao, kabla hamjapeleka kadi kwa hao watu, pelekeni kadi ya mwaliko kwa hao watu wasiokuwa na kitu cha kuwalipa. Harusi yako itakapohudhuriwa na wajane wasiokuwa na kitu, harusi yako itakapohudhuriwa na viwete na vilema, nataka nikwambie utavuna baraka kwenye ndoa yako na uzao wako utabarikiwa. Lakini leo kadi tunapeleka kwa watu ambao tunaona wanajiweza, tunaowawekea goli singo 50,000, dabo 100,000, na wakishatoa wanachoambulia ni kutulaumu. Nilitoa 100,000, ona hata wali haujaiva. Nilitoa laki, ona nimeambulia juisi iliyochacha. Hivi ndo wametuletea kachumbari gani? Harusi naanza kulaaniwa kingali bado iko ukumbini. Kama Bwana angekuwa anarudisha nyuma historia, na mke wangu yule pale, kama Bwana angekuwa anarudisha nyuma historia, wife, nataka nikwambie watu wa kwanza wa kualika kwenye harusi yetu wangekuwa ni hawa watu. Ni vile tunagundua wakati fulani muda umeenda, lakini hata wale ambao tulishafunga ndoa hatujachelewa. Kwa nini kwenye mshahara wako wewe mfanyakazi usitenge mwezi mmoja? Tenga fedha, tengeneza chakula cha jioni, alika hawa watu, mwambie mke wako na watoto tutashiriki chakula na hawa watu. Baraka zitakazobaki kwako utazivuna, hazitaisha, na watoto wako watavuna. Alika. Tunakula kuku tu peke yetu, tunatoa na auti, siku ya wafanyakazi, siku ya nini, vijana, si Dorcas, kina nani. Ni nani mwenye akili ya kuguswa atengeneze lunch, atengeneze dinner, awatoe out hawa watu, awapeleke mahali fulani. Kama ni kuogelea na wao wakaogelee, kama ni kupumzika wakapumzike. Ni nani mwenye roho wa Mungu kiasi hicho? Pale Mafinga kuna kijana mmoja ameugusa sana moyo wangu, amekuwa akitoa pesa yake na huenda hata ananisikiliza, anatoa pesa kwa ajili ya watu. Ni kijana tu mwenye maisha ya kawaida, lakini anatoa pesa, anatoa pesa mpaka nikashangaa. Hata sabato ile iliyopita ukiacha hii, mpaka tumempa cheti cha kumtambua yule kijana. Ni kijana mdogo hata hajaoa, lakini ameguswa kuwatendea mema hawa watu na ameziona baraka kwa kufanya hivyo. Na shetani naye alivyo ajabu, ukigusa mambo matakatifu anakasirika. Wameenda Atape, wameshangaa, amekuta nyumba na duka lake vyote vimeungua kwa moto. Lakini habari njema ni kwamba Mungu atamlipa mara 100. Hawezi kuacha, maana alimkopesha. Nukuu nyingine hii hapa nayo ni ngumu kidogo.
Isikilize kabisa kwa makini. Wale wanaowahurumia maskini, vipofu, vilema, wanaoteseka, wajane, yatima na wahitaji, Kristo anawakilisha kama watunza amri ambao watapata uzima wa milele. Weka kituo kidogo mahali hapo. Yaani kama kuna mtu kule duniani, hata kama hamjamuona akija kanisani siku ya Sabato, lakini yuko kule duniani na anatenga muda wake, anatumia mali yake kuwasaidia hawa wahitaji, Yesu anasema atamhesabu kama mtunza amri na mbinguni ataingia. Sasa kama unabishi, bishi wewe mwenyewe, lakini ni Yesu amesema. Ngoja twende mbele. Wale watunza amri tulioko makanisani na bado hatukumbuki kuwasaidia hao watu, Yesu anasemaje? Twende mbele kidogo. Kuna ukosefu mkubwa wa dini ya kibinafsi na hisia na ya wajibu wa mtu binafsi kuhisi shida za wengine na kufanya kazi kwa ukarimu usiojali malipo, usiojali kwamba nitarudishiwa, kwa ajili ya ustawi wa maskini na wanaoteseka. Twende mbele. Baadhi hawana uzoefu katika majukumu haya. Maisha yao yote yamekuwa kama Mlawi na kuhani waliopita pembeni. Mnakumbuka hicho kisa? Wanaokikumbuka waseme amina. Mtu mmoja alikuwa akisafiri kwenda Yeriko, na alipofika majambazi wakamvamia, wakampora na wakampiga, wakamwacha kwenye hali ya kufa. Mlawi alipopita akamtazama, anataka kukata roho, akapita pembeni. Akapita Myahudi alipoona no, kuhani na yeye alipoona akapita pembeni. Biblia inasema akapita Msamaria, mtu wa mataifa. Alipoona akaahirisha safari yake, akambeba yule mwanamume, kampandisha juu ya punda wake, kapeleka hospitali. Akasema, jamani, huyu mtu mhudumie, nitakaporudi nitawalipa gharama yenu yote. Ngoja niwaulize swali. Mmewahi kupita mahospitalini humo? Ni watu gani wanaoongoza kugawa uji wa bure kule hospitalini? Ukikutana na akina sisi ujue tumeenda kutafuta hela. Tusivyo na aibu tunauzia mpaka wagonjwa hospitalini. Na bagia zetu na uji wetu hospitalini. Nilikuwa naambia mahali fulani, kuna muumini wangu mmoja kwenye mtaa niliokuwa nachunga, aliniambia, pastor, nataka nifungue huu mradi wa kusaidia watu uji hospitalini. Alipoenda kujiandikisha, swali la kwanza akaulizwa, na wewe ni kama mlivyojibu. Ndipo nikashangaa, kumbe wanajua wale watu ndio wanaopeleka uji. Na kwa sababu ya ubinafsi ndio maana mnaona washiriki tumeliwa na madeni, tuna pressure za madeni kwa sababu ubinafsi umetufunga, hata hatuwezi kuhudumia watu bure. Usishangae hata siku za ibada, hata chakula tunacholeta kula sisi, tunaleta cha kwetu tu sisi na familia. Wakiongezeka wasiokuwa kwenye idadi, tunalia, tunalaumu sana. Kanisa moja waliwahi kumwambia mama mmoja, walimbatiza kwenye kanisa, ninatolea mfano kama hapa Dodoma Kati. Amebatizwa hapa lakini yeye anaishi mbali. Baadaye likajengwa kanisa jingine kule mbali anakoishi. Yule mama akasema, mimi sitasali kule, nitakuwa ninasali hapa hapa nilipobatiziwa, maana ndio watu walionitoa mavumbini. Akakutana na mama mmoja anayejua kuongea siku ya Sabato. Akamfuata yule mama amepanga mstari kwenye chakula, akamwambia, aha, wewe kinachokuzuia kusali kule ni nini? Ni uroho tu wa misosi. Yule mama alihama bila kuomba ushirika. Midomo hapa. Kuna watu ambao wanadhani Bwana anapowabariki anawabariki ili wajifurahishe wao wenyewe. Mungu anapokubariki amekupa jaribu akuangalia utakavyowahudumia hao watu wengine. Hebu sikiliza, anasema hivi, kanisa kwa ujumla na kila mtu mmoja linapaswa kuleta nia zao pamoja chini ya uchunguzi wa uaminifu na kulinganisha maisha yao na mafundisho ya mfano pekee ulio sahihi. Na usi mfano mwingine ni mfano wa Yesu Kristo. Aha. Kristo anaangalia matendo ya rehema, ukarimu na namna tunavyowafikiria kwa umakini masikini, vipofu, vilema, wagonjwa, wajane, yatima, kama walivyotendewa na Yesu mwenyewe. Na kazi hizi zimehifadhiwa katika kumbukumbu za mbinguni na zitalipwa. Bwana asifiwe. Madam, kwenye hii idara ya huduma wezeshi, Unachokifanya chochote kile utalipwa kwa jina la Yesu. Yaani hata kitendo cha kumshika mkono asiyeona ukamwongoza kwenda maliwato akarudi salama, maandiko yanasema hivyo vitendo vimehifadhiwa, utalipwa siku ya mwisho. Sasa wewe ona tu kwamba mimi siwezi kufanya hayo, nayo yamehifadhiwa. Twende mbele kidogo nikimbizane na muda. Kwa upande mwingine, tazama hapa, kumbukumbu itaandikwa katika kitabu dhidi ya wale wanaoonyesha kutokuwajali wasiojiweza. Yaani kijana, ile siku ulipopita hapo mtaani ukakuta kuna mama amekaa amebeba kikombe anasema saidia masikini, na wewe ukapita hukuweka hata shilingi 100, lakini hapo mbele kuna binti akakuomba hela na ukatuma na ya kutolea. Kile kitendo kimehifadhiwa na chenyewe utalipwa. Tuna maneno mengi sana ya kujifariji. Hawa ndo wale wale tu wachawi, walikimbia vijijini, walifukuzwa wakakimbilia mahali hapa. Sikiliza, tumeitwa kufanya matendo mema, sio kazi yetu kujua ni nani mwigizaji na ni nani aliyemhitaji kweli kweli. Hayo matendo uliyowahi kuyafanya yalirekodiwa. Tunawapita. Unapita una shilingi 200 mfukoni, anakuomba hata uiweki. Hapo mbele ya safari unanunua bigiji za 200, unaanza kutafuna kuongeza sukari mwilini, na wakati umeshindwa kuhudumia mtu. Roho ya unabii imesema matendo hayo yamerekodiwa. Sijajua kama haya maneno naona yaona kwa uzito ninaouona mahali hapa. Hebu sikiliza. Hakika Mungu atalipa kila tendo la dhuluma na kila dhihirisho la kutokujali na kupuuza kwa walioteseka miongoni mwetu. Kila mtu hatimaye atalipwa kama kazi yake ilivyo. Kila mtu hatimaye atalipwa. Nilibahatika kusikia mzee wa kanisa mmoja mpaka nikawaza walimchaguaje. Ninamshukuru Mungu wazee wa hivyo Dodoma kati hawapo. Yaani akamkashifu yule kiongozi wa idara ya huduma wezeshi, akamwambia, ilikuwa ni siku ya Jumatano, wamealikwa, kuna chakula wamealikwa, wameenda kula na wanafanya zile nini wanaita nini, sign language, wako mahali hapo. Mzee wa kanisa akafika, wale watu, kuna mmoja bahati mbaya ameenda maliwato kwa sababu haoni vizuri, amejisaidia hapo pembeni, na mzee wa kanisa akaingia. Aliporudi akamfuata yule mratibu akamwambia, hebu sikiliza wewe fulani na vilema wako hawa, kuna siku tutakutimua. Na yule mzee wa kanisa bado ni kijana, uzazi bado umo, anaendelea kuzaa. Nani ajuae ule ulemavu ukahamia kwenye familia yake? Tuchunge sana maneno tunayosema kwa ajili ya watu. Bwana ana uwezo wa kulipa kwa wakati wowote, sio maneno yangu. Sikiliza hii sentensi kama haujaisikia vizuri. Kila mtu hatimaye atalipwa kama kazi zake zilivyo, atalipwa. Hakuna ambaye aliwahi kufanya dhuluma na kunyanyasa hao watu ambaye hatalipwa. Hayupo. Kila mmoja atalipwa. Tumesikia visa vya watu ambao walizaa watoto wenye ulemavu wakawachimbia kaburi wakingali hai, waliwaua. Wengine wakasema siwezi kukaa na mtoto mwenye ulemavu na mimi ni tajiri, lakini saa imekuja watalipwa. Aha. Sasa inua macho yako ya kiroho na ya kimwili, wale mnaoweza kuona, sikiliza hii quotation. Mchungaji na wazee wa kanisa na mimi hapa tunahusika sana katika hili. Mungu ataliwajibisha kanisa kama mwili mmoja kwa mwenendo mbaya wa washiriki wake. Ikiwa roho ya ubinafsi isiyo na huruma itaruhusiwa kuwepo katika washiriki wowote kuwaelekea masikini, wajane, yatima, vipofu, vilema au wale walio wagonjwa kimwili au kiakili, wale wagonjwa wa akili. Ikiwa kuna mshiriki yeyote ambaye atafanya tendo baya ndani ya kanisa letu, eti akitenda tendo baya tunawajibishwa kanisa lote. Yaani kama kuna mshiriki atamnyima chakula mgonjwa mmoja hapo, hiyo adhabu tunaibeba kanisa lote. Ndio maana yake. Sikiliza anavyosema mahali hapa. Ataficha uso wake, yani Mungu sasa, Mungu ataficha uso wake kutoka kwa watu wake hadi watakapotimiza wajibu wao wa kuondoa uovu miongoni mwao.
Kumbe tunaweza tukawa tunafunga na kuomba, tunamtafuta Mungu. Mungu tusaidie kanisa lako, na Mungu naye kumbe ameficha uso wake. Kwa nini? Sisi tumetega visogo kwa watu ambao ni wahitaji. Angalieni makambi yetu, mnisamehe tu niseme hili kabisa. Angalieni makambi yetu, hasa sisi hapa mjini tunajua mitaa ya hapa mjini. Angalieni tunavyokula vizuri, ng'ombe wanachinjwa, mbuzi wanachinjwa, kuku wanakufa, samaki wanaliwa. Nenda kwenye kambi la watu wenye mahitaji maalum, utatoa machozi. Nimeenda Mbeya, nimeona watu wanakula vikabeji havina hata viungo. Watu wanang'ang'ana na ugali hata ueleweki, anakula ili asife, na fedha wamezing'ang'ania wenye fedha wamegoma kuzitoa ili hawa watu wakafurahi. Tunafurahishana sisi tu kwenye vikao vya kamati za makambi. Mwaka huu ng'ombe wangapi? 9. Tunakula sisi. Mungu atusamehe sana. Mwezi wa 9 kuna jaribu jingine linakuja kwetu. Ndio maana field yetu imepanga hakutakuwa na kambi lolote mwezi wa 9 tarehe 6 mpaka 12. Hakuna makambi yatakayokuwa yakiendelea. Na mimi kwenye kupanga ratiba ya kambi wiki lote hilo limeachwa. Na hata Dodoma Kati nipata request yenu kwamba kambi lisogee hapo, nikamwambia pastor, wiki hiyo hakuna kambi lolote, itakuwa ni kambi la watu wenye mahitaji maalum. Tutawakusanya vipofu, vilema, viwete, watakusanyika. Swali langu ni hili: una nguvu ya kuwafanya na wao wakale kama ambavyo huwa unakula kwenye makambi? Sisi kwenye makambi yetu tunabadilisha nguo, kwaya inaimba, inabadilisha nguo, tunaita mpaka kwaya kutoka mbali. Ni nani mwenye moyo wa kuguswa? Na haya yote sio kwamba yanafanywa na washiriki wote. Ni mshiriki tu mmoja anasimama anawaambia, mimi kwaya nitailisha. Kwa nini usisimame na kusema lile kambi la watu wenye mahitaji maalum nataka wafurahie na wao, na kila wanapofurahi roho ya unabii nasema baraka zinamwagika kwako kwa jina la Yesu. Wafurahishe. Nimalizie hizi nukuu. Nimalizie. Ikiwa yeyote anayekiri jina la Kristo hadi sasa atamwakilisha vibaya mwokozi wake. Mungu anisaidie sana. Hivi na ninyi mnaweza kusikia hiki Kiswahili kinavyosemwa mahali hapa? Ikiwa yeyote anayekiri jina la Kristo hadi sasa anamwakilisha vibaya mwokozi wake kiasi cha kutojali wajibu wake kwa wanaoteseka, au ikiwa kwa njia yoyote anatafuta kujinufaisha kwa kuwasahau masikini, na hivyo atakuwa amewanyang'anya pesa zao, na Bwana ataliwajibisha kanisa kwa dhambi za washiriki wake hadi watakapofanya yote yawezekanayo kurekebisha uovu uliopo. Wale mnaoweza kuona, mnaiona hiyo sentensi niliyoikodeza kwa wino mweusi zaidi? Mnaiona vizuri? Wanaweza kuiona waseme amina. Hebu sikiliza ilivyoandikwa. Mungu hatasikiliza maombi ya watu wake huku yatima, vilema, vipofu, wagonjwa wakipuuzwa miongoni mwao makanisani. Hawezi kusikiliza maombi yetu mpaka pale tunapowakumbuka vilema, wagonjwa, yatima, wajane, wagane, mpaka tutakapowakumbuka ndipo maombi yetu yatasikilizwa. Kanisa la Dodoma Kati, Mungu asikie maombi yenu, maana mmewakumbuka hao watu. Na muendelee sasa kuwakumbuka. Lakini kinachonisikitisha ni hiki hapa, watu wa Mungu. Eti hata mshiriki mmoja ikitokea tu akafanya kitendo kibaya kwa mtu kama huyu, linaadhibiwa kanisa lote. Pastor, hivi hili halitoshi kutufanya tulifundishe kanisa juu ya jambo hili jinsi lilivyo? Yaani kwamba mshiriki mmoja tu akicheza rafu kwa mtu mwenye mahitaji maalum, kanisa lote linatandikwa. Mimi hili jambo naliona ni zito sana. Mungu aliyekuwa na vijana watatu katika tanuru la moto hatakubali kukuacha peke yako katika mateso. Mungu yule yule aliyekuwa na Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto yuko pamoja na watu wake katika mateso wanayoyapitia. Na kwa kusema hayo, niwatie moyo wale mnaofanya huduma ya kuwalea hawa watu, sio kanisani tu, hata majumbani. Wale mnaofanya huduma ya kuwalea hawa watu maskini, mnawalisha, mnawaogesha, mnawanywesha, mnawashika mkono. Baraka zenu Bwana ameziandaa, atawalipa ninyi na uzao wenu wote.
Na Bwana walipe. Mwisho, wale mlioomba kwa muda mrefu na ni kama maombi yenu hayasikiki, sikiliza habari njema kutoka kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 4 ukurasa wa 53, anasema kukawia kwa Mungu si kukataa. Anasikia maombi yako naye atayajibu hakika, lakini kwa njia yake na kwa wakati wake mwenyewe. Mwamini hata wakati huwezi kufuatilia anachokifanya. Endelea kumwamini, usiseme Mungu amekataa. Hajakataa, yuko pamoja nawe, hajakataa. Rafiki ulioko mahali hapa, yule mwimbishaji wakati anakuja mahali hapa, nataka aje tuimbe ule wimbo namba 60 katika vitabu vikubwa, Je, Yesu Hunijali. Na kama kuna praise team wanaoweza kuimba wenye wimbo huu, hata kama ni kwenye simu, wasogee hapa wachukue microphone tuimbe nao. Wimbo huu utakuwa ukitupeleka madhabahuni kuomba. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kifanye kwa ajili ya kanisa lake Dodoma Kati. Watu walio katika maumivu, Bwana anawaambia hajawaacha. Kumbuka kule tulikoanzia, ameuliza hivi: je, umewahi kupitia kipindi ambacho hata unajiuliza unasema, hivi kweli Mungu ananijali? Hivi kweli ananiona? Hivi kweli ameniacha au ananiadhibu kwa mabaya yangu? Habari njema ni kwamba hajakuacha. Namba 60, vitabu vikubwa. Wakati wa hitimisho linasema, umesubiri sana, huenda umelia sana juu ya jambo fulani. Kijana, mama, baba, muumini mwenzangu uliyeko hapa na wale hata msiokuwa Waadventista, sikiliza, umelia sana juu ya jambo fulani. Umeomba sala ile ile mara nyingi sana kiasi kwamba umepoteza hesabu. Umeomba mara kadhaa. Kila kambi linapokuja unaomba, kila unaposikia tufumbe macho unaomba, na umeombea sala ile ile. Umefika hatua unaamini kwamba Mungu hajali au kwamba amekusahau. Mungu hajasahau wala hajachelewa. Aliyesikia na aseme amina. Mungu hajasahau wala hajachelewa, isipokuwa anafanya kazi, analifanyia kazi jambo kubwa kuliko unavyoweza kuona sasa hivi. Yesu yule yule aliyemfufua Lazaro baada ya siku 4 anafanya kazi katika hali yako. Anajua wakati halisi wa kutenda, na atakapofanya hivyo utaona kwamba hakuchelewa kamwe. Alikuwa akiandaa tu ufufuo badala ya uponyaji. Je, Yesu anatujali hata tulio vipofu? Yesu anatujali? Je, Yesu anatujali hata tusiosikia? Je, Yesu anatujali hata tunaotembea kwa kutambaa? Je, Yesu anatujali hata ambao hatuna mikono? Msikilizaji unayetutazama kutokea mbali, Yesu anakujali hata wewe mwenye virusi vya ukimwi. Imba nami wimbo huu ukitafakari.
Wimbo namba 60 tutaimba kwa wale wote ambao tutakuwa tunaufahamu. Je, Yesu unijali kweli ninapoumia au nilemewapo na shida, ninapochoka njiani, unijali Yesu wangu, hujitwika huzuni.
Wakati tukiimba, wale mnaoweza mtakuwa mkisogea hapa tuombe pamoja. Tujiweke madhabahuni pa Bwana. Wale tunaoweza, Mungu akubariki sana mama.
Siku za uchovu Yesu hunibeba niburudike.
Mungu akubariki sana.
Je, Yesu hunijali kweli nikiwa gizani, nikiwa na hofu na mashaka, hivi hunikaribia.
Na wale mlio na maombi yenu mlioandika, sanduku letu la maombi liko mahali hapa, muendelee sasa kuleta.
Unijali Yesu wangu, hujitwika huzuni.
Mkutano wote tunaoweza tusimame sasa, tuelekee katika kuomba.
Siku za uchovu Yesu
Asante sana. Leo nina wito mmoja tu. Wakati watu wanaendelea kuleta maombi yao mahali hapa, siku ya Jumamosi tuna ubatizo mkubwa sana. Na huenda katikati yetu kuna mtu ambaye hajawahi kubatizwa kabisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na ameona kwamba Mungu, niko tayari kuyatoa maisha yangu. Nimegundua kwamba kuna Yesu anayetujali hata sisi tulioathiriwa na madawa ya kulevya. Yuko Yesu anayetujali hata sisi walemavu tusiojiweza. Yuko Yesu anayetujali. Baada ya kugundua hilo, uko tayari kuyatoa maisha yako kwa njia ya ubatizo. Mtu wa namna hiyo, ninaomba mahali alipo ainue mkono wake ninapokwenda kumwombea. Mungu akubariki. Unaweza ukapita hapa mbele na pastor atakushika mkono. Wale wanaosema niko tayari kwa ubatizo siku ya Jumamosi, njoo tu mahali hapa. Mungu akubariki sana rafiki. Mungu akubariki sana. Tembea tu uje mahali hapa. Tembea tu uje mahali hapa. 130 wimbo utakuwa ukitusindikiza. No, 143 samahani. Wimbo utakuwa ukitusindikiza. Mungu awabariki sana marafiki. Tembea tu uje. 143, Baba sina msaada. Imba wimbo huo wakati unakuja. Wenye maombi mkiweka hapo, wale wanaohitaji kubatizwa, hata kama ulikuwa umerudi nyuma na sasa unataka kujitoa tena upya, njoo mahali hapa na wewe tuombe pamoja.
Baba sina msaada ila kwako pekee.
Kama kuna mwingine ambaye anasema niko tayari kwa ubatizo, aendelee tu kutembea aje.
Ungefichwa nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Kabla hatujaingia beti la mwisho na kuomba, tumezisikia hizi nukuu za roho ya unabii. Binafsi zimeugusa moyo wangu kabisa. Ninamwomba Mungu anisaidie nipate namna ya kugusa maisha ya hao watu. Je, kuna yeyote kati yetu waumini na washiriki mlioko mahali hapa, mnaonisikiliza kwa mbali na ninyi mliosimama mahali hapa, kuna yeyote anayesema Mungu, nilikuwa sijawahi kujua hiki kitu, na kuna wakati nimewachukulia kawaida, kumbe ni kipimo katika maisha yangu. Mungu nisaidie, niko tayari kutenga mali yangu, kutenga muda wangu kwa ajili ya kuwasaidia hao watu. Kama kuna mtu wa namna hiyo, nataka pia niombe naye jioni ya leo. Beti la tatu tunapoimba, yeye au akisogea mahali hapa pia, iwe ni mguso kutoka moyoni, si kwa ajili ya kumridhisha mhubiri. Umegundua unapaswa kufanya jambo kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, utajongea hapa niombe nawe. Beti la tatu.
Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako.
Barikiwe sana.
Nipate neema sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Tunataka sasa kuomba. Kuna wale ambao mmekuwa mkifanya hizi huduma pengine kabisa, wewe ulishaanza mapema hata kabla ya leo, umekuwa ukifanya jambo kwa ajili ya hao watu na unamwambia Bwana nisaidie niendelee kufanya haya mpaka utakapokuja mara ya pili. Kama kuna watu wa hivyo, wanyoshe mikono yao ninapoomba. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Na tuombe. Baba wa mbinguni, mbele yako kuna kundi kubwa la vijana wako wamekubali kuukana ulimwengu na kukusogelea wewe, Mungu unayethamini mwanadamu, kila mtu katika hali yake. Wewe unayethamini watu kwa lika zao, wewe unayethamini watu kwa hali zao, wewe usiyewabagua kwa muonekano wao, wamekuja kwako na wameyaleta maisha yao kwako, wako tayari kuzaliwa upya kwa njia ya ubatizo. Nami nawaweka mikononi mwako, wabatize kwa Roho wako Mtakatifu tangu sasa, Mungu wetu.
Na hata walinde, wapatie afya njema hata itakapofika siku ya Sabato, watakapozamishwa katika kisima cha maji, watoke wakiwa ni viumbe wapya waliozaliwa upya katika jina lako. Kuna wale ambao wamesema wako tayari kugusa maisha ya wahitaji kwa mali zao, kwa maneno yao na kwa muda wao. Baba, wametembea wamekuja hapa mbele, wabariki, wasamehe. Hapo awali walikuwa hawajajua na sasa wameelewa, wasaidie kutenda hayo. Lakini kuna walioinua mikono yao wanasema wamekuwa wakifanya, wakitoa fedha zao, wakitoa muda wao kugusa maisha ya wahitaji hawa. Hawa watu wapatie nguvu ya kuendelea kutenda, wapatie nguvu ya kugusa maisha ya hao watu, maana wewe unasema watalipwa, sio wao tu, na uzao wao utalipwa pia. Sasa tupatie nguvu ya kuendelea kusimama kwako. Hata majibu yanapochelewa ya maombi, tusione kama unatusahau, bali unatuandalia jambo lililo jema. Tupeleke salama tunapotawanyika, tulete tena hapo kesho. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Bwana awabariki sana. Basi wale wanaochukuliwa majina yao msitoke kabla mjaandikwa, ili majina yenu yachukuliwe.